Mwili wa Amour Abdallah ukichukuliwa kwa gari kwa ajili ya mazishi yake. Kijana huyu wa miaka 22 na wenzake wengine wawili wamepoteza maisha katika tukio la kusikitisha sana walipokuwa katika shughuli zao za uvuvi. Wanadaiwa kuuawa na watu wasiojulikana baharini kwa kupigwa virungu na kuzamishwa majini mapema wiki hii Kijibweni kule Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mama mzazi wa Amour Abdallah anasimulia kisa hicho kwa masikitiko sana, huku machozi yakimtoka maskini.
Jina naitwa Diana Mganda Josia, ni mkazi wa Vijibweni. Alikuwa anavua baharini kule, ni wale wavuvi, ule uvuvi wa haramu ambao umekataliwa. Sasa kinachonisikitisha ni kwamba kwa mwanangu ameuliwa kikatili. Je, ndivyo inavyokuwa au inakuwaje? Na sio yeye tu, ni wengi sana wamepigwa kule, wameuliwa, wengine wamenusurika, wengine maiti zao mpaka dakika hii hazijaonekana. Mpaka jana maiti yake inapatikana, ni siku ya tatu tunamtafuta, tuelewe mtoto yuko wapi. Tunamshukuru Mungu tumempata mtoto, lakini ndo kapatikana, yani ameharibika, hafai. Hiyo kazi wala hana nayo muda sana, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda fulani hivi. Baada ya barabara hizi kupita za darajani, kiwanda chao kikabomolewa. Baada ya kubomolewa ndo akawa amepoteza ajira. Kupoteza ajira, kama unavyojua watoto wa kiume hawezi kukaa nyumbani sehemu moja. Kwa lazima ahangaike huku na huku, akajiingiza kwenye mambo ya ujenzi. Akipata kwenye ujenzi anakwenda kujenga, akipata nani baharini anaingia baharini. Kwa hiyo akawa tu anajiingiza sehemu zozote. Akawa ananiambia, mama, mimi siwezi kukaa nyumbani bila kutafuta hela, kwa sababu sijazoea kuiba wala sijazoea kukaba, ni bora nitafute hela. Hilo kupigwa yani sio siri, ni Vijibweni nzima inaelewa.
Tukio hilo linadaiwa kutokea siku ambayo vijana hao walikuwa na mafanikio zaidi ya kazi yao ya uvuvi. Unaambiwa kuwa walivua mpaka majira ya saa 7 usiku na kisha kufanikiwa kupata samaki wengi sana, ndipo kadhia hiyo ikawakuta. Sasa badala ya furaha kwao na familia zao, hali hiyo imegeuka kuwa kilio kwa ndugu na jamaa.
Ndugu yangu kafa vibaya. Mungu, Mungu.
Akilizungumzia tukio hilo kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Temeke, Andrew Masati Asata, alisema kuwa taarifa hizo hazijamfikia bado.
Ni wapi?
Tumeokotwa kwenye daraja la karibu na daraja la Kigamboni.
Ya, sina taarifa na taarifa hizo naona hatujazipata, labda wanaohusika na hizo hawajafikisha kituoni. Kwa hiyo sina taarifa za hilo tukio.
Mbali na Amour Abdallah, wengine waliofariki katika tukio hilo ni Paul George wa miaka 52, Saidi Shaban, huku Amri Isa akinusurika kwenye janga hilo. Mungu ametoa na Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Mimi naitwa Nani Sediga, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo,
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.